Moja ni kufahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa nyumbani kwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya mapema leo, huku wakazi na maafisa wa polisi wakikabiliana vikali. Kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa na viongozi wengine wamehutubia wanahabari na kushtumu vikali hatua hiyo ya serikali, huku wakiapa kutotishwa na shinikizo kwa gavana huyo.
Gavana wetu George Natembeya ako sawa, yeye ako Nairobi, na mimi nikitoka hapa tuko tunaenda kuwa na yeye kule Nairobi. Wametuma askari hapa kwake, wamefanya raid asubuhi ya leo, lakini leo tumekuwa hapa na mawakili na viongozi MCAs wote, na ile search imeonyesha ya kwamba hakuna chochote kimepatikana kwa gavana. Walikuwa wanatafuta pesa, hakuna pesa imepatikana hapa. Walisema eti gavana sijui ameiba pesa iko chini ya kitanda, hakuna pesa chini ya kitanda. Na leo twasema hii kwa Bwana Zakayo, Bwana Kasongo, ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term.
Yule ataguza Mheshimiwa Gavana Natembeya, sisi tunaenda kupambana na wewe. Kama ni Mheshimiwa Rais Kasongo, Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa.
Na mimi nataka kuambia rais ya kwamba the moment unaendelea kushika Natembeya, usifikirie kwamba unashika Natembeya utakuwa unachokoza Waluhya kwa complete kama Western. Kwa sababu kitu ambaye wewe ulikuwa unasema ya kwamba Natembeya anafanya uchochezi, anafanya mambo ya ukabila, sio ukabila. Kama Natembeya akisema kwamba Waluhya wapige kura pamoja, hiyo sio ukabila. Na vile ninakwambia kuanzia leo, vile mnaendelea kutesa Natembeya, mnaendelea kuonyesha Waluhya kwamba lazima wakuje.
Tuangazie taarifa.